TZ Sweetheart WEMA SEPETU ameona kwamba asipitwe kutoa pongezi, lakini pia kutoa baraka zake kwa kapo ambayo inafuatiliwa sana kwa sasa nchini Tanzania. Namaanisha kapo ya wasanii ambayo inafuatiliwa. Naweza nikasema kapo ya Tanzania ambayo inafuatiliwa sana kwa sasa ni kapo ya Harmonize na Kajala ambao tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 pale Serena Hotel walianza hatua yao nyingine tena ya mahusiano kwa kuvalishana pete. Harmonize alimvalisha pete ya uchumba Kajala, na ni zoezi ambalo lilishuhudiwa na Watanzania walioalikwa pale, lakini pia hata ambao hawakualikwa basi walishuhudia kupitia television, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii. WEMA SEPETU ni kati ya watu ambao walitarajiwa kuwepo katika zoezi hilo la uvalishwaji pete wa Kajala, lakini kwa bahati mbaya kama ambavyo nafahamu, WEMA SEPETU weekend iliyopita alikuwa ana special appearance huko Mwanza, so ikawa ni ngumu kutokea katika zoezi hili la Harmonize kumvisha pete Kajala, lakini WEMA SEPETU ameona huyu ni memba mwenzangu kwenye Big Six bwana, kwa nini nimuache? Ameweza kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuandika ujumbe huu hapa akiwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya Harmonize pamoja na Kajala. WEMA SEPETU ameposti picha za Harmonize na Kajala, of course hizi ni picha kutoka siku ya uvalishwaji wa pete hiyo, na kuandika kwamba let me take this opportunity to congratulate the both of you, all deserve each other. Mungu awatangulie, I say. Anawapenda, mkawe na amani na furaha. Sisi Kajala akamtagi na Harmonize. Hapa anaonyesha kwamba acha nichukue fursa hii kuwapongeza wote. Wote mnastahili kuwa pamoja bana, na Mungu aendelee kuwabariki kwa kweli kutokana na kapo yenu hiyo. Huo ndio ujumbe wa WEMA SEPETU kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kapo ambayo inafuatiliwa sana kwa sasa nchini Tanzania, ni kapo ya Harmonize na Kajala. Yes, wengi walikuwa wanauliza bwana, imekuwaje WEMA SEPETU hajatokea? Na ukizingatia WEMA SEPETU yupo katika ile orodha ya wale Big Six. Of course ni Big Six wanajiita hivyo bana, ambapo inaundwa na Kajala, lakini pia yuko WEMA SEPETU, yuko Elizabeth Michael, yuko Auntie Ezekiel. Wako mastaa sita ambao wamejiunga kwa pamoja na kujiita Big Six. So ndio hivyo, WEMA ameweza kuwapongeza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Auntie Ezekiel alikuwa pale kuwakilisha Big Six. Tunafahamu kwa upande wa Irene Uwoya, yeye yupo zake Dubai anakula maisha, so ndo maana hata hawajatokea katika zoezi hilo la uvalishwaji pete wa Kajala, au sio? Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.